Friji Bovu, tuambie siku chache zilizopita hasa kwenye mchezo wa CRDB Federation Cup kuna mchezaji ambaye alionekana miongoni pale wachezaji wakishuka kwenye dimba la KMC, ni mzungu, lakini inatajwa ni kama usajili mpya ndani ya mnyama. Watu wamebaki na hawaelewi. Tuambie wewe kwa namna unavyofahamu huyu mchezaji na kipi ambacho kinaendelea kwa sasa.
Bana, kuna taarifa ipo hapa kuhusiana sasa na mchezaji anaitwa Kasim Rajan.
Kasim Rajan.
Huyu Kasim Rajan ni raia wa Canada na Tanzania, ana asili ya Tanzania, ni nyota ambaye anacheza pale Huntingdon ya pale nchini Uingereza, na anacheza eneo la ushambuliaji kwa maana center forward, lakini pia anacheza kama attacking midfielder kwa maana playmaker namba 10, pia anaweza akacheza kama winga kulia na winga kushoto pia. Huyu mwamba Kasim Rajan ni mchezaji ambaye ametoka Huntingdon ya pale nchini Uingereza kama nilivyokuambia, na ameenda pale Simba kwa ajili ya kufanya majaribio. Ameonekana hata kwenye mechi ya juzi ya Simba dhidi ya kocha timu ya Kilimanjaro Wanderers, wakati wanashuka kwenye gari, naye pia alishuka akiwa mbele kabisa.
Kilimanjaro Wanderers,
Watu wakawa wanajiuliza huyu ni nani bana, ni fitness coach, ni daktari ama ni nani huyu?
Na wengi walizani labda ni mmoja, watu wengi walizani huenda akawa ni mmoja kati ya wahudumu wa benchi la ufundi.
Yes, watu walihisi kama miongoni mwa watu kwenye technical staff, lakini huyu ni mchezaji ambaye yuko pale Fadlu Davids amemuona na alihitaji ajaribu kumwangalia kama anaweza akamfaa kwenye trial yake. Akifanikiwa basi dirisha kubwa huenda Simba wakakamilisha usajili wake. Kasim Rajan. Kasim Rajan yuko Simba sasa ameshaonekana Bunju, kashaonekana KMC kwenye mazoezi. Yaani ni mchezaji ambaye amekwepo hapa tayari kwa ajili ya kufanya majaribio kwa maana trial. So point yangu mimi ni kwamba ni mchezaji wa aina gani? Ni mchezaji ambaye anaweza akawasaidia kama endapo atakamilisha huo usajili, kwa sababu inasemekana ana uraia wa Tanzania, kwa maana ni mchezaji no, sio ana uraia, ni asili ya Tanzania. Kwa kama ataonyesha vizuri, hawa ndio wale wa kuombea uraia, kwa sababu tayari ana asili hiyo na ni rahisi kumpatia huo uraia, unaelewa?
Ana asili.
Kwa hiyo ni kijana mdogo ana umri wa miaka 22 na ametoka kucheza huko Uingereza, lakini anaonyesha nia kwamba anatamani zaidi ligi hii, na kuna kitu ambacho amekionyesha. Jana nilikuwa nazungumza na moja ya viongozi wa Simba, ananiambia kijana kuna kitu anakionyesha uwanjani kwenye mazoezi, anamshawishi sana kocha, anajaribu kupiga mashuti, anafunga.
Kiasili anacheza eneo gani?
Yes, anacheza eneo la center forward kama namba 9 ambaye yuko pale kwenye D, anapenda sana yale maeneo, lakini pia unaweza ukamtumia unavyohitaji. Kama timu yako imesheheni nyota wengi katika eneo hilo la ushambuliaji, unaweza ukamtumia pembeni kama winga na akakuofa, lakini pia hata playmaker namba 10 Kasim Rajan pia ana uwezo huo wa kuweza kufanya chochote, kwa maana kupiga pasi za magoli na pia kupiga free kick ni mzuri zaidi. Kwa hiyo naambiwa mazoezini mwamba anakiwasha sana. Siwezi kufahamu kama anaweza akafanya vizuri, kwa sababu pia nimeshashuhudia wachezaji wengi wenye ngozi nyeupe amefika Simba pale, asilimia kubwa hawajawahi kuwa na bahati ya kufanya vizuri. Alipita pale Dejan Jovic mzungu, mlete mzungu
Dejan Lovren.
Aliondoka mapema sana pale na alishindwa kuonyesha ubora wake.
Lakini alikuwa mtu.
Alikuwa mtu, lakini kuna namna alishindwa kuendana na kasi ya ligi. Na Dejan Jovic kama endapo angemkuta kocha wa sasa hivi, naona angeweza kumtumia zaidi, kwa sababu ni mchezaji ambaye height yake, kimo chake kinambeba, lakini pia mikimbio yake ilikuwa hatari. Alikuwa na namna fulani ambayo alikuwa anaweza akaonyesha mbele ya mabeki wa timu pinzani. Kwa hiyo kama angemkuta huyu kocha, naona ni wazi pengine angeweza kuifikisha au kuisaidia Simba katika eneo la ushambuliaji, lakini bahati mbaya Zoran Maki ndo aliomleta. Zoran anatoka pale akaingia Mgunda, akaingia Robertinho Oliveira akashindwa kumtumia kwenye michuano ya Mapinduzi. Dejan Jovic akaondoka. Lakini Simba alishawahi kuwa na Wabrazil hapa kutoka Amerika Kusini. Unaona walikuja hapa na kina Gerson Vieira Fraga, walionyesha ubora. Gerson akaondoka, walikuja na kipa Brazil alishindwa kuonyesha, forward Brazil alishindwa kuonyesha. Kwa hiyo rangi nyeupe bado haijawa na faida, haijawa na stimulate katika ardhi hii ya Tanzania, hasa kwa upande wa Simba. Kwa hiyo unajaribu kuangalia kocha ndo anaona zaidi. Kipi ambacho kimemshawishi kocha Fadlu Davids kuangalia zaidi jicho lake kuona huko na kumweka mchezaji huko kwenye trial? Na kwa nini ameweka kwenye trial? Kwa sababu timu aliyotoka pia sio timu shindani, sio timu ambayo inaweza ikampa challenge kwenda ku compete nafasi pale Simba. Lakini pia kocha kuna vitu anaviangalia. Mpaka sasa hivi kocha wa Simba bado hajapata Kitu ambacho anakihitaji katika eneo la ushambuliaji. Sawa, kina Ateba wanafunga magoli, lakini hawampi mfululizo wa magoli day after day, kwa maana mechi leo, mechi kesho Ateba atafunga goli mbili, goli tatu. Ateba atafunga goli moja, goli yenyewe sometime inakuwaga ni ile papatu papatu. Kwa hiyo anaangalia uwezekano kupata depth ya kikosi ambacho kinampa faida zaidi, hasa akiwa anahitaji kutumia zaidi wachezaji katika eneo la ushambuliaji. Ukiangalia Simba wana Valentino Mashaka, ana uwezo wa kufunga lakini age yake bado hana hiyo maturity, lakini pia wana Mukwala, alafu pia wana Ateba. Kwa hiyo bado anafikiria zaidi kupata versatile player. Kuna versatile player ni mchezaji ambaye anaweza akatumika katika maeneo mengi. Sasa Kasim Rajan yeye ana offer vingi kwa sababu anaweza akacheza kama playmaker namba 10 ambapo anacheza Jean Charles Ahoua, lakini pia anaweza akatoka pembeni kama winga kushoto au winga kulia, zote akazima vizuri. So to me nasubiri kuona ripoti yao ya Simba itasemaje kama mchezaji huyu Kasim Rajan mwenye umri wa miaka 22, raia wa Canada na asili ya Tanzania, akakamilisha kila kitu, kwa maana kwamba akamshawishi kocha mazoezini. Na Fadlu Davids huwa sio mtu wa kukubali kubali mpaka ajiridhishe, kwa sababu amepewa project. Akifanya makosa kwenye hii project, na yeye pia atakuwa ana kibarua pale Simba. Kwa hiyo lazima hakikisha anapata wachezaji ambao wanamsaidia kwenye project yake. Amepewa short term plan na long term plan, kwa maana wachezaji vijana wote waliopewa wana level moja. Asilimia kubwa wachezaji umri ni uko sawa, hakuna wachezaji wenye umri wa miaka 30. Kwa hiyo Rajan naye pia ana miaka 22. Kwa hiyo unaona bado anaingia kwenye project yake. So kama itatokea atamshawishi kocha, na naweza kuona kwamba mzungu mwingine akacheza pale ndani ya Simba mwenye asili ya Tanzania.
Sawa, umezungumzia ishu ya kwamba endapo ataonyesha na kumshawishi kocha huenda akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wataonekana wakivaa ama wakitumikia mnyama Simba. Lakini kwa upande wako, namna ambavyo umejaribu kumfuatilia fuatilia namna ambavyo anacheza, wachezaji waliopo, aina ya mfumo wa Simba, ni mchezaji wa namna gani, na je anawafaa wana Lunyas kwa aina yake ya boli?
Nilikuwa nasoma comment kwenye Twitter kuhusiana na huyu mchezaji, watu wanasema oh, bana Mo kaleta binamu yake, oh Mo kaleta ndugu yake, kwa sababu ukimwangalia namna ambavyo anafanana, ukimwangalia kwa mbali anafanana na bilionea wa Simba Mohamed Dewji, mwekezaji wa Simba. Na
Alafu nimetaka kusema Mo.
Yeah,
Nimetaka kusema Mo alipokuwa kijana.
Anavaa jezi namba 10 na anaweza kucheza maeneo niliyotaja, playmaker namba 10, anaweza kucheza center forward, anaweza akacheza winga kushoto na winga kulia. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, versatile player, mchezaji ambaye anaweza akacheza maeneo mengi uwanjani. Kwa hiyo kama itatokea, kwa sababu ana namba nzuri, nimekwambia kwenye mechi 10 alizocheza ameshahusika kwenye goli 10 tayari, ana goli 6, ana assist 4. Kwa hiyo sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri ambaye kama ataadopt, cha kwanza ni kuadopt mazingira ya Tanzania na ligi yetu pia, lakini pia viwanja ambavyo tunavyo ni tofauti na Uingereza. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto nyingine kwa wachezaji hasa ambao wanatoka huko bara la Ulaya au wachezaji wenye asili ya kizungu ya kutoka huku kwenda huku, viwanja uta uwanja labda wa Chamazi, uwanja wa KMC, uwanja wa Mkapa ndio uwanja mzuri mzuri hapo, lakini viwanja vingine sasa ukuta labda mashimo mashimo.
kusafiri kwenda Sokoine, kwenda Chunya, Manungu,
Kwa hiyo kuona ataweza kufanya vizuri au ni matarajio mengine tena, wanasema ni gambling. Kwa hiyo bado hajasajiliwa, ieleweke kwamba bado hajasajiliwa. Kinachotokea ni kwamba jamaa yuko kwenye trial, yuko trial, anafanya majaribio pale. Umenielewa sasa? Yes.